Hakuna baraka yoyote ambayo inakuja katika maisha yako pasipo kuitengenezea mfereji katika maisha yako. Hakuna baraka ya mzazi yoyote ambayo itaenda kwa mtoto wake pasipo mtoto kutengeneza mfereji wa kuja ile baraka. Unapoisoma ile Mwanzo 27 utapata kukutana na stori moja nzuri sana ya mzee mmoja anaitwa Isaka. Huyu mzee Isaka ilipofikia enzi ya uzee wake, macho yake yakawa yamepofoka. Akamwita kijana wake wa kwanza aitwaye Esau. Akasema, Esau mwanangu, njoo mahali hapa. Baba yako ninaona kabisa ninaelekea kufa. Kabla sijafa ninataka nikubariki. Ila sikiliza mzazi anavyomwambia Esau mtoto wake. Akasema, chukua podo yako, pinde yako, nenda nyikani kaniwindie, alafu uje uniandalie chakula kizuri ili roho yangu ifurahi nami nipate kukubariki. Swali la kujiuliza, baraka zingekuwa zinakuja kizembezembe, tunamuona mzee Isaka angesema tu, Esau mwanangu, kaa mahali hapa nikubariki. Lakini mzee alimwambia nenda nyikani kaniwindie. Si unapata kuelewa? Nenda kaniwindie, utakavyowinda yale mawindo nitengenezee chakula, nile roho yangu ifurahi, ndivyo nikubariki. Lakini wakati huo tukapata kumwona mama akisikiliza mume wake anaongea nini. Alivyopata kusikia mume wake anaongea nini, mama akatokea kando kidogo, akamwita mtoto wake Yakobo, akasema, Yakobo. Yakobo alivyosema naam mami, akasema, mwanangu, sikia nikwambie, nimemsikia baba yako anataka mbariki kaka yako. Basi cha kufanya mwanangu, nenda kanitwalie wanambuzi wasafi. Utavyonitwalia wanambuzi wasafi, nije nifanye chakula kipendacho babako naye akubariki. Wakati huo kumbuka, Esau yuko nyikani. Yakobo akasema, mama, kumbuka ya kwamba kakaangu Esau ana malaika, mimi ni mlaini. Uoni ya kwamba baada ya kupata baraka nitapata rana juu ya baba? Mama akasema, sikia mwanangu, haitakupata rana, na kama itakupata rana na iwe juu yangu. Rana yako mwanangu Yakobo na iwe juu yangu. Yakobo akaenda akatwaa wanambuzi wasafi akaleta. Alivyoleta mama akafanya manjumati kama vile walivyopanga wao, wakaenda na mama akamwambia, baba yako akikuuliza u nani wewe, mwambie ni mimi mwana wako wa kwanza Esau. Yakobo akaenda kwa baba yake, halo baba, nimeleta chakula. Baba akamuuliza u nani wewe? Yakobo akasema ni mimi mwana wako wa kwanza. Baba akasema sawa. Baba baada ya kula roho yake kufurahi akambariki. Kumbuka wakati huo Esau bado yuko nyikani anawinda swala. Alivyombariki Yakobo akatoka na mibaraka. Tunaona Esau anarudi akaandaa chakula, anapeleka chakula kwa baba yake. Alivyofika kwa baba yake akapata kugonga, anamwambia baba. Baba akamuuliza naam, u nani wewe? Esau naye anasema ni mimi mwana wako Esau, uliniambia niende nikawinde, nimeshaandaa chakula kitamu. Baba akaanza kwa huruma sana, akajua baraka zimeshatoka zimekwenda kwa Yakobo. Hizi baraka kumbe yule alikuwa sio Esau, kumbe alikuwa ni Yakobo. Akapata kumwambia, mwanangu, baraka nimembariki mdogo wako, kuanzia leo utakuwa uko chini ya mdogo wako. Ninakuja kwenye maisha yako. Yamkini umeacha nyumba ya baba yako na mama yako siku zote, na uko katika safari ya kutafuta, uko katika mawindo ya kutafuta, na unasema kabisa mimi ninapambana huku, lakini umesahau milango ya waliko wazazi wako imekaaje, alafu unasema unahitaji baraka kutoka kwa wazazi wako. Ni nothing my dear, ni sawasawa uko nyikani. Kuna wadogo zako wamekaa pale nyumbani wanafaidi, wanakula baraka, wanaolewa vizuri, ndoa zinaenda, wadogo zako kila wanachofanya kinafanikiwa, lakini wewe unakaa na kuona kama rana imekuangukia na umekimbilia kumuomba Mungu, kusema Mungu, ninaomba ushike unisikie kilio changu. Mungu hawezi kukusikia maombi yako kama miungu wa pili haujawasaidia chochote. Wale miungu wa pili ambaye ni baba yako na mama yako hujafanya kitu chochote juu yao, alafu unasema Mungu fanya. Wewe ni sawasawa na mnafiki. Mungu anajiuliza, wale ambao unawaona katika macho ya nyama, miungu wa pili ambao ni baba yako na mama yako, hujapata kufanya chochote, unanipendaje mimi Mungu nisionekana? Ni mojawapo ya unafiki. Ni mojawapo ya unafiki. Unalia sana, mbona Mungu hautendi? Ukienda huku unalia, alafu unasema mimi nina laana. Ni kweli una laana my dear. Hiyo ni laana mojawapo imekutembelea. Apostle mwenye akili, mtumishi wa Mungu mwenye akili, kuna vitu vingine ukienda anakuambia kabisa, sikiliza, mara ya mwisho kuongea na wazazi wako lini? Mara ya mwisho kumnunulia mama yako kitenge ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kumnunulia baba yako koti ilikuwa lini? Hebu nenda kawasalimia wazazi wako. Sio kila kitu cha kuomba, vitu vingine ni kukumbuka mahali ulikotokea. Kilichomponza Esau, muda aliotumia nyikani. Kumbuka mpaka ameenda nyikani huko wenzie wamekamata mbuzi. Yuko nyikani wenzie wako wanamnyoa mbuzi manyoya. Yaani prosesi zote zinafanyika, Esau bado yuko nyikani, mpaka mtu anabarikiwa, Esau yuko nyikani. Ni maombi yangu my dear. Hiyo shida unayoipitia ni kwa sababu umesahau milango ya kwenu. Hiyo shida unayoipitia ni kwa sababu umemsahau mama yako. Hiyo shida unayopitia ni kwa sababu baba yako amekaa na huzuni, anasemaga ninaye mtoto mmoja, huyo mtoto ambaye ndo wewe, huyo mtoto ambaye ndo wewe unatamba mjini na shepu kuambia wenzako ona shepu langu, ona shepu langu, lakini machozi hayakauki kwako, ni kila siku umekuwa mtu wa machozi. Kama unakumbuka kwenu, unamkumbuka mama yako, basi kama ni mwanamke unaweza kuchezesha shepu kidogo namna hii. Kama ni mwanamke asungecheza shepu kidogo. Kama unakumbuka umemtumia mama yako pesa fulani au ulimtumia mama yako pesa ya kanguo fulani, asungecheza pamoja na mimi, asungejidai pamoja na mimi. Lakini kama ni mwanaume pia ulikumbuka nyumba ya nyumbani kwenu, ukamkumbuka mama yako, ukamkumbuka baba yako, ajitunishe kifua namna hii, alafu jiambie mimi ni gentleman, alafu jigambe namna hii, asiungejigamba na mimi. Lakini kama ni mwanamke hujakumbuka milango ya kwenu my dear, basi tuna kila sababu ya kusema pole. Laana hazitaondoka kwako, mikosi haitaondoka kwako, nuksi hazitaondoka kwako mpaka ukumbuke milango ulikotokea. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Wengi mmekimbilia makanisani na kusema Mungu, Mungu, mbona mimi kama ndoa yangu hivi? Mungu anakaa mbinguni anacheka sana, anasema ona alivyo mjinga, mnafiki kabisa huyu. Wazazi wake wanaonekana, miungu ya pili ambayo ni mfano nimeishusha duniani, ambayo akiiheshimu anapata umri mrefu wa kuishi, haiheshimu alafu anajifanya ananipenda mimi nisionekane. Sijui unanielewa mtu wa Mungu mahali hapa. Hiyo unaopitia shida sio shida. Mpigie mama yako simu, nenda kwa mama yako, mwambie mama, leo nimekuja mtoto wako nyumbani, sitaki wewe na baba mfanye kitu chochote, mimi leo ninataka nipike ndani ya hii nyumba. Wewe na baba nendeni mkapige stori wakati mimi ninapika. Mama yako na baba yako watakaa, wataanza kucheka, kufurahi, watasema yani mtoto wetu ametutembelea, ya mtoto wetu jamani, ni miaka mingi sana. Wakati wewe unapika chakula, huku kile chakula unakinyuizia maneno, unakisemezea maneno, unakuja kukiandaa na wewe unakaa pale pale unaanza kuzungumza. Toka umezaliwa umeondoka kwenu, haujai kaa meza na wazazi wako kula chakula kimoja pamoja, haujawahi. Alafu unasema baraka baraka. Hakuna baraka inayokuja kizembe. Nenda tena kwa Yakobo huyu huyu. Yakobo alivyopata kumwona malaika alimshikilia. Ukienda Mbeya wanasema alimkwida, alimkwida moja kwa moja, akasema hiyo usimuachi mpaka anibariki. Kama baraka zilikuwa zinakuja kizembe, iliwezekanika tu Yakobo kusema malaika nibariki. Hakuna baraka inayokuja kizembe, ni lazima uitengenezee mfereji katika maisha yako. Haipo baraka inayokuja kizembe, ni lazima utengeneze mfereji. Listen me my dear, shepu imekuchanganya mpaka umesahau wazazi wako. Umekuwa ukiambatana na wenzako eti kuna happy birthday, twende kwenye happy birthday, tunashona sare nyingi sana kwenye happy birthday. Yani tukikaa kwenye happy birthday sisi ndio sisi, watatukoma. Hiyo ni rana mojawapo. Hatujakataza kwenda kwenye happy birthday kama unakumbuka mamako na babako, ama idea shona sare mpaka kieleweke. Lakini kama mkumbuki babako na mamako alafu unasema happy birthday ya shosti yangu, tunapenda kusema pole, tunapenda kukwambia my dear, pole sana, hilo shepu lako ni mzigo, sio shepu, ni mzigo wa ujinga. Wapo watu wana shepu, zile shepu zao zinaendana na mioyo yao. Yaani ukimwangalia shepu yake unasema yes, amekumbuka nyumbani kwa mamake. Ama idea kama ni wewe basi si ungetembea vizuri, ungepiga katroku zako vizuri, si unakumbuka kwenu. Lakini kama una shepu na ukumbuki nyumba ya mama yako, hayo ni matabia majinga yamekaa nyuma huko, yamekuchanganya, yanakuendesha kijinga. Si unaelewa nini tunazungumza mahali hapa? Kwa nini yule mwanamke Rebeka akamwita mtoto wake Yakobo? Kwa sababu kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana baina ya Yakobo na mama yake. Ndio maana mama akaona katika hawa watoto wangu, hawa wote ni watoto, lakini Yakobo ni mwana. Maana kuna tofauti kubwa kati ya mtoto na mwana. Ipo tofauti kubwa sana.
Mtoto ni yule ambaye hajitambui. Yamkini hata wewe ni mtoto, ndio maana tunapata kuona yamkini hata Esau alikuwa ni mtoto wa mzee Isaka, ila Yakobo ndiye aliyekuwa mwana. Ndio maana mama akaona, hii hapa ninaona kabisa imwendee Yakobo, hizi baraka zisimame na Yakobo. Umepoteza connection ya mama yako, my dear. Call me kaka wa madhabahuni, no matter what. Hakuna baraka inayokuja kizembe katika maisha yako. Ni lazima ujue kutengeneza mifereji juu ya baraka. Hata kwa wazazi wako watengenezee mifereji ili wakumiminie baraka. Inachekesha my dear, uliposahau milango ya ulikotokea ni sawasawa wewe ni barikiwa sana na Mungu akubariki.